Mwenyekiti, mimi naomba kuchangia yafuatayo tu, na naomba nisome hivi article fulani hivi ya chuo fulani ambayo inasema hivi: "Our immediate future therefore requires specialists who can go beyond the application of scientific knowledge and technological skills to production." Na naomba niongezee kwamba in every skilled hand there is an innovative mind. We need to create a passion of creativity to bring productivity. Hiki ndio ambacho as a country mimi naamini tunapaswa kufanya. Mimi napongeza huu mchakato wa curriculum review, lakini mimi naamini kabisa ndani yetu sisi ambao tumeshatengenezwa hivi tulivyo, kwa maana ya ambao tayari wako sekondari au wako shule ya msingi, tayari wameshakuwa polluted. As a country tuamue kwamba we need 15 years ya kwa ajili ya kuinvest in education. Tuwatengeneze watoto kuanzia wa nursery school kwenye specific program na utaratibu maalum wa kucreate attitude zao mpaka kwenye level ya university. Hardly 15 years are needed kutengeneza kizazi maalum ambacho slowly slowly tunakwenda kubadilika wote. Lakini kwa kuingia katikati hivi, of course tunaweza tukapata baadhi, lakini we really need kuanzia elementary schools, nursery schools, kutengeneza vizazi vyenye mtazamo fulani na skills fulani ili tufike ambapo tunapaswa kufika. Hilo mimi ndo ninachoamini. Kwa hiyo naomba kama nchi tuamue kwamba swala la elimu sio swala la investment ya muda mfupi, ni swala la investment ya muda mrefu. Kwa hiyo tuanze kuweka program maalum kwa shule za nursery mpaka university.